Yetu ni ripoti ya utafiti au tathmini ya stadi za maisha kwa vijana wa miaka 13 mpaka 17 ambao umefanyika Tanzania bara na Zanzibar, lakini pia umefanyika Kenya na Uganda. Kwa maana hiyo ni initiative au ni mradi ambao ni wa Afrika Mashariki yote. Tathmini hii ambayo tunakwenda kuzindua ripoti yake ya hivi punde imefanyika kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali. Kwa hapa Tanzania, shirika la Milele Zanzibar Foundation ndio hub au ndio kiongozi wa mradi wa Alive, lakini tulifanya kwa kushirikiana na shirika la Uwezo Tanzania, lakini pamoja na Uwezo tulishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na mashirika mengine katika kila wilaya ambako tulifanya utafiti. Utafiti huu wa Alive au upimaji wa stadi za maisha umeletwa na mtandao wa elimu wa kikanda ambao unaitwa Regional Education Learning Initiative au RELI kwa kifupi. Katika RELI tuna mashirika ambayo yako katika kongani inayojishughulisha na stadi za maisha na maadili ambayo inaitwa VALI kwa kifupi. Sasa Uwezo pamoja na Milele Zanzibar Foundation pamoja na wachama wengine takriban 40 ndio tuliotengeneza huo mradi wa kupima stadi za maisha kwa vijana kwa kushirikiana na nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Ndugu waandishi wa habari, tunatarajia kuzindua hii ripoti ikiwa imebeba maudhui mazito sana, kwa sababu ni stadi ya kwanza kabisa kufanyika Tanzania na ikifanyika kitaifa. Stadi hii imefanyika katika wilaya 34 kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia wilaya 11 upande wa Zanzibar, ikijikita katika kupima vijana wa miaka 13 hadi 17 kwenye mahiri au stadi za maisha, wazungu wanasema life skills. Na kwa kuanza tulijikita katika mahiri ya self awareness au kujitambua, lakini nyingine ilikuwa stadi ya ushirikiano au collaboration. Tulipima pia stadi ya utatuzi wa matatizo au problem solving, na maadili. Kwa upande wa maadili tulipima heshima. Kwa hiyo stadi hii imekuja na matokeo mengi, lakini kwa ufupi takwimu hii inaonyesha kuwa kwa upande wa Tanzania vijana wengi wa umri kati ya miaka 13 mpaka 17 wana uwezo mdogo sana wa stadi za maisha au life skills. Kwa mfano tu kutoka katika matokeo ambayo yametokana na huo utafiti, ni 8% tu ya vijana ambao walipimwa katika huu utafiti huu ndio walikuwa wanaonyesha wana uwezo wa utatuzi wa matatizo au problem solving. Na katika hili tumepima stadi hizo nyingine ambazo nimewaambia hapo awali, kujitambua na ushirikiano, lakini na maadili ya heshima. Kwa hiyo kwa matokeo makubwa sana tutakwenda kujifunza siku ambayo tutakwenda kufanya uzinduzi wa mradi. Lakini kwa kutilia mkazo stadi za maisha ambazo zinatambuliwa kuwa ni sehemu ya msingi sana ya elimu, kwani inaongeza uelewa wa vijana katika mahiri nyingine za kusoma hata za kitaaluma. Stadi kama vile utatuzi wa matatizo, ubunifu, mawasiliano, fikra tunduizi, ushirikiano, kujitambua na nyinginezo. Zote hizi zina uhusiano mkubwa sana katika uelewa wa kijana kitaaluma, lakini pia na anavyoweza kufanikiwa katika maisha. Kwa kutambua hili, tumeona juhudi za serikali tangu mwaka 2005 ambapo kulikuwa na mabadiliko ya mitaala. Mara ya kwanza ikitambulishwa mitaala ya mahiri au competence based curriculum kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi badala ya kuwa na uelewa wa kiakademiki, lakini pia wawe na mahiri au competence katika masomo. Kwa hiyo kutokana na juhudi hizi, mtandao huu wa elimu na hasa kwa kushirikiana na shirika la Uwezo na Milele pamoja na wadau wengine wa Kenya na Uganda, tuliweza kufanya tathmini hii ya pamoja ya kitaifa na kwa mataifa haya matatu ili kuweza kujifunza. Hili tumelifanya tukiwa tunafahamu kwamba watu wengi wanakubaliana na ukweli kwamba stadi za maisha ni muhimu. Masuala ya kujitambua au kuwa na uwezo wa kuwasiliana vijana sana sana ni muhimu, lakini hatukuwa na ushahidi wa kutosha ambao unaonyesha ni kwa kiwango gani kwa muktadha wetu vijana wana umahiri wa stadi za maisha au life skills. Kwa hiyo hii ndio ilitusukuma tukaweza kufanya Utaratibu au juhudi za kufanya mradi huu ambao tumefanya kwa ushirikiano wa nchi hizi tatu kwa ajili ya kujifunza, tupate evidence au ushahidi ambao unaonyesha ni kwa kiwango gani vijana wetu wa Tanzania na wa Afrika Mashariki wana umahiri wa stadi za maisha. Na tunazungumza hili, ndugu waandishi wa habari, tukiwa tunafahamu kabisa katika karne hii ya 21 mwajiri anategemea apate mtu ambaye tayari ana ujuzi.
Tafiti hii imefanyika kwenye wilaya 34 hapa Tanzania bara, lakini pia kwa visiwani tumefikia wilaya zote 11. Na tafiti hii imefanyika kwenye kaya, na wilaya hizi 34 zilipatikanaje? Tulipata sampuli, kwa maana ya kwamba tulitumia njia ya kitafiti ya sampling ya kupata hizo wilaya 34, lakini katika pia kila wilaya tuliweza kwenda kutembelea maeneo ya kuhesabia au enumeration area 20 ambazo kwenye kila au kwa jina, kwa namna nyingine tunasema vitongoji 20 kwa kila wilaya, na kutoka kwenye kila wilaya tulitembelea kaya 20 pia kwenye kila kitongoji, samahani, tulitembelea kaya 20. Kwa hiyo utaona katika wilaya moja tuliweza kufikia kaya 400 wakati wa tathmini hii. Na pia wakati wa utekelezaji wa zoezi hii tulihusisha vijana wa Kitanzania ambao wamehitimu, tunasema ni wahitimu kuanzia ngazi ya diploma na degree, ambao tuliwafanyia mafunzo, tuliwapatia mafunzo ya namna gani ya kwenda kutumia zana hizi katika kupima vijana, na tulishirikiana na serikali za vijiji huko kwenye vijiji husika wakati wa zoezi zima la tathmini. Na kwenye wilaya mbalimbali tumeshirikiana na mashirika yasiyo pia ya kiserikali ambayo yalisaidia kusimamia zoezi katika wilaya hizo 34 ambayo yanafanya kazi kwenye wilaya husika. Kwa hiyo utaona tafiti hii imetekelezwa au imefanywa na wananchi wenyewe kutoka kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana tarehe 26. Nadhani pia tutaweza kuwa na tafiti ambazo zitakwenda kujibu maswali mengi ambayo Watanzania na wadau mbalimbali tumekuwa tukijihoji kuhusiana na mwelekeo na mustakabali wa taifa letu. Na kama alivyosema, tumepima maili hizo 4 ambazo zinasaidia sana. Ni sehemu pia ya kuona kwamba tuna taifa la vijana ambao wataweza kuwa wanazalisha au tunasema productive kwenye taifa letu. Na hata umri wetu tumechukua umri wa miaka 13 hadi miaka 17, kwa maana ya kwamba bado mwaka moja tu kijana huyu afike kwenye ule umri tunasema wa kujitegemea. Lakini je, anaenda kujitegemea akiwa na stadi zipi za kimaisha? Kwa hiyo tunakaribisheni sana, na ripoti hiyo imesheheni taarifa mbalimbali ambazo zitaenda kuamsha mijadala mbalimbali na kujibu maswali ambayo Watanzania wengi tumekuwa tukijihoji juu ya vijana wetu.
Tatizo mojawapo la stadi za maisha ni kwamba, oh, lakini jamani utapimaje? So, tumezoea sana mitihani ya kupima ujuzi tu. Hata kama hatupimi ujuzi tunapima ukariri, lakini tumezoea hiyo. Sasa stadi utapimaje? Kwa hiyo zoezi hili la kujaribu kutengeneza namna ya kupima stadi za maisha halafu kufanya majaribio au utafiti wa kupima ni hatua moja muhimu sana katika kuweza kuimarisha nafasi ya stadi za maisha katika elimu yetu. Na matokeo yake yanatisha na yanaonyesha kwamba kuna muhimu sana wa kuangalia jinsi ya kufanya stadi za maisha ziingie zaidi katika elimu. Kama 8% tu ya watu ambao walitafitiwa walikuwa na hiyo stadi ya kutatua matatizo, ni shida. Inatuonyesha kwamba hizi stadi bado hazijafundishwa vya kutosha, hazijawezeshwa vya kutosha katika shule zetu. Na inaendana na hiyo niliyosema kwamba bado tunapima ujuzi, hatupimi stadi. Kwa hiyo fikra yakinifu, fikra bunifu, uwezo kutatua matatizo, Hizi zote hazijapewa nafasi ya kutosha. Badala yake tunajua kuna jibu sahihi ya kila swala ndani ya elimu yetu, badala ya kutumia akili zetu kuchambua na kujadili na kuangalia kwa mitazamo mbalimbali, ndipo hapo tunaweza kuwa na stadi ya kutatua matatizo. Kwa hiyo hapa kwa kweli huu utafiti umepima vitu viwili. Umepima uwezo wa vijana wenyewe mmoja mmoja, je, anazo hizi stadi? Lakini umepima vile vile taasisi zinazohusika na elimu. Kama vijana hawana hizi stadi, wakati ambapo tuna mitaala ya umahiri, kama hawana hizi mahiri, inabidi tuangalie zaidi tunafanyaje ili kuhakikisha kwamba hizi mahiri zinapatikana. Na hapa ningependa kusisitiza kitu kimoja. Watu wanapenda sana kusema, oh, tunataka elimu ambayo inawezesha mtu kwenda kujiajiri, kwa hiyo ili stadi ziwepo, lakini wakiongelea wanaongelea hasa stadi za kazi, waongelee stadi za maisha. Lakini waajiri kote duniani wanaangalia hasa stadi tatu. Hawaangalii kama wanajua kupiga randa au kutengeneza engine au kuweza kutumia tarakilishi, kompyuta. Wanaangalia stadi tatu: fikra tunduizi, uwezo wa kufikiri na kuchambua; fikra bunifu, uwezo wa kutumia akili yako kubuni vitu vingine, na ushirikiano. Mitaala yetu inaendeleza hizi stadi kiasi gani? Na sababu wanaangalia hizi ni kwamba dunia inabadilika. Tunasema kwamba elimu inawaandaa watoto kwa ajili ya jamii ambamo ataenda kuishi kama mtu mzima. Tunajua hiyo jamii itakuwaje. Ukiangalia wewe ulivyoanza elimu, uliandaliwa kweli kwa dunia ya simu za mkononi na kompyuta na mambo yote mawasiliano ambayo yapo siku hizi hayakuwepo. Kwa hiyo kinachohitajika ni hizi stadi za kuweza kujiadapt na kuishi katika dunia tofauti, dunia mpya. Na ujuzi tunaopata kwenye Google. Kwa hiyo hizi stadi tunazisisitiza kiasi gani? Ndio umuhimu wenyewe. Na huu utafiti nadhani mkija kusikiliza tarehe 26 mtajifunza mengi sana utafiti umeonyesha nini. Hapo ya mwisho ningependa kusema kwamba tumesisitiza ni stadi pamoja na maadili, na ndio maana tulipima na maadili upande wa heshima. Na hii ni muhimu kwa sababu kwa mfano kama mimi na stadi za mawasiliano nzuri, kama sina maadili naweza kutumia hizi stadi kuwarubuni wasichana wengi sana. Sio lengo la stadi za maisha. Lengo ni stadi za maisha ili upate maisha bora ya afya, maendeleo, kuweza kushirikiana na watu na kadhalika. Kwa hiyo maadili ni kitu muhimu, na ndio maana tulipima heshima. Lakini katika hiyo vile vile inabidi kuangalia, kwa sababu tunafundisha sana maadili ya heshima. Sijui na wazee tumewafundisha stadi ya kujiheshimu. Kuna wazazi wengi au wazee wengi hawajiheshimu, alafu wanadai kuheshimiwa. Na hapa ndio tunarudi kwenye fikra tunduizi, uwezo wa kujua kama huyu mzee ananitongoza ni mheshimu. Na mimi na msichana wa miaka 15. Kwa hiyo hapa natumia fikra tunduizi pamoja na heshima kujua nifanye nini. Kwa hiyo mimi nawakaribisha vile vile sana tarehe 26. Huu utafiti ni muhimu sana, ni wa kwanza wa aina hiyo. Inafungua mlango uweze kuangalia sasa jinsi ya kuboresha stadi za maisha kwa ajili ya kuwezesha watoto wetu waweze kukua wakiwa salama, wakiwa na afya njema, wakiwa wanaweza kujiendeleza na kuishi kama raia bora hapa Tanzania.